Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa hadithi kutoka kwa Mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, akieleza maisha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imepokewa kwamba Mama Aisha anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafunga, anasema Mama Aisha, mpaka tukawa tunasema kwamba huyo anafunga siku zote, hakuna siku anakula. Na anasema na alikuwa anakula mpaka tukawa tunasema kuwa Mtume hafungi. Lakini mbele anaendelea kusema kwamba yeye hajapata kumuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akikamilisha funga mwezi mzima isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Lakini vile vile hajapata kumuona akifunga sana katika mwezi wowote isipokuwa katika mwezi wa Shaaban. Maneno haya yanapata nguvu kutoka kwenye maneno mengine. Mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye aliliona ile kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga sana katika mwezi wa Shaaban, akaamua amuulize, akamwambia, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi nakuona unafunga ndani ya mwezi wa Shaabani kuliko miezi mingine kiondoa Ramadhani. Anataka kujua sababu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akimwambia, dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajabin wa Ramadhana, huo ni mwezi ambao watu huwa wanaghafilika nao kati ya mwezi wa Rajab na Ramadhani. Wakimaliza Rajab, fokasi yao yote inakuwa iko kwenye Ramadhani, kwa hiyo wanaghafilika kwenye kufanya wingi wa kheri katika mwezi wa Shaaban. Kwamba hii ndiyo sababu ya yeye kufunga sana katika mwezi wa Shaaban. Lakini sababu ya pili akasema, katika mwezi wa Shaaban ndiyo matendo ya waja yanapelekwa, yanakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile kufunga hesabu mwisho wa mwaka. Kwa hivyo yeye anasema kwamba mimi fauhibbu an yurfaa amali wa ana saim, kwa hivyo napenda matendo yangu wakati yanakwenda yanarufaishwa, niwe nimo katika funga, nimefunga. Akataja sababu mbili hizi. Wanazuoni wakatuambia hii inamaanisha kushikamana na ibada katika kipindi ambacho wengine wote wameghafilika nacho, kuna fadhila, kuna faida kubwa. Inawezekana kwamba wakati huo watu wote hawashughuliki, wameshughulishwa na mambo mengine, wewe ukajikita kwenye ibada, fadhila zake zinakuwa kubwa zaidi. Na hili limeelezwa katika sehemu mbalimbali kuonyesha umuhimu, ubora na utukufu wa kufanya ibada katika kipindi ambacho wengine wameghafilika. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyokuwa akihusia na kuelekeza kutenda yaliyo mazuri, miongoni mwa mazuri hayo akaonyesha ni kufanya ibada Fi waqti al-ghafla, katika kipindi ambacho wengine wameghafilika, pale aliposema wasallu billaili wannasu niyamun, katika mambo mema fanyeni ibada ya sala za usiku, tahajjudi na nyinginezo, katika kipindi ambacho wakati nyinyi mkifanya wengine wamelala, wameghafilika. Sehemu nyingine akatueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatuambia yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla lailatin ila samai dunya, kwamba Mwenyezi Mungu kila usiku uko wakati anateremka katika uwingu wa dunia kwenye namna ambayo inafanana na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi gani? Akasema hina yabqa thuluthu llaili al-akhir, pale kunapobakia theluthi ya usiku ya mwisho. Na kisha wakati huo Mwenyezi Mungu anauliza, man yad'uni fa astajiba lah, nani ananiomba ili nimkubalie maombi yake? Man yasaluni fa u'tiyah, nani anataka, ana haja yoyote ili nimpe? Man yastaghfiruni fa aghfir lah, nani ananiomba msamaha ili nimsamehe? Huu nao unakuwa ni wakati wa ghafla, kwa sababu wengi kati yetu wakati huo tumo ndani ya usingizi mzito. Kufanya ibada katika wakati wengine wengi wakiwa wameghafilika, kuna fadhila mle ndani na faida kubwa. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja moja ya sababu ya kufanya wingi wa kufunga katika mwezi wa Shaaban kwa kusema dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajabin wa Ramadhana, huo ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao kati ya mwezi wa Rajab na Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaoshikamana na kufanya bidii kufanya ibada katika wakati wengine wameghafilika. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu al-khayra la'allakum tuflihun. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wanatuambia kufanya ibada katika kipindi ambacho watu wengine wameghafilika kuna faida kubwa sana. Ibada za sunna, ama zile za faradhi zina wakati wake maalum, vyovyote itakavyokuwa lazima ufanye. Lakini kushikamana na ibada za sunna katika kipindi ambacho wengine wameghafilika kuna faida na fadhila. Kwa sababu hiyo ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alishughulishwa sana na kufanya ibada hii ya funga katika mwezi wa Shaaban, kwa sababu wengi hughafilika baina ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelieleza hili pahala pengine kwamba kumbe wakati wowote ukishughulika kufanya kheri, ukishughulika kufanya ibada katika kipindi ambacho watu wameshughulishwa na mambo mengine, katika kipindi ambacho fitna zimetapakaa, we ukasimama kwenye kufanya kheri na ibada, malipo yake ni makubwa mno.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayafananisha ni sawa na mtu kuhama huko aliko akahamia pale alipo yeye, pale aliposema alibadatu fil harji kahijratin ilayya, kufanya ibada katika kipindi ambacho kina fitna, kina misukosuko, watu wameshughulishwa na mambo mengine, malipo yake ni kama kuhama ukahamia kwake yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kule aliko. Angalia kipindi chetu cha leo, mambo yalivyokuwa yamejaa ya kutushughulisha, ya kumfanya mtu asahau kabisa kushughulika na mambo ya ibada. Kipindi hiki, kipindi ambacho umakini unaibiwa, mpaka kumekuwa na msemo maalum sasa, wanasema kuna kitu kinaitwa attention theft, wizi wa umakini. Umakini wetu unaibiwa kwa rundo la matangazo mbalimbali tunayokutana nayo kwenye simu zetu, barabarani, kwenye matelevision, ili mradi kila pahala kumejaa mambo ya kukupumbaza. Kushughulika na ibada katika kipindi hiki, hapana shaka yoyote, malipo yake ni sawa na kuhama popote pale ulipo ukahamia pale alipo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kwa nini anafunga sana kwenye mwezi wa Shaaban, jawabu ilikuwa hiyo, dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajabin wa Ramadhana, ni mwezi ambao watu wanakuwa wameghafilika kati ya Rajab na Ramadhan. Kwa sababu hiyo mimi nafanya wingi wa kufanya ibada. Sisi tufate mwenendo huu kwamba ndani ya mwezi wa Shaabani tuige kufanya wingi wa kufanya ibada kama alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufunga kwa wingi, kwa sababu watu wanaghafilika na mwezi wa Shaaban kwa kughafilishwa na Rajab na Ramadhani. Kipindi chetu sisi wala watu hawaghafilishi kwa sababu ya maandalizi na kushughulika sana na mwezi wa Rajab au na maandalizi ya Ramadhani. Wanayo watu mambo mengine kabisa. Kwa hivyo utaona kipindi hiki ni muhimu zaidi kuliko vipindi vingine vyote vilivyopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, khususan minhum amir almu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amir almu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amir almu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرنا بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
Allahu Akbar, Allah.